Karibu katika kipindi chako pendwa ambacho kinakujia kila siku za wiki. Kipindi hewani ni Tarbia. Ndugu yangu, napenda sana kukuelimisha katika kitu kimoja. Kumekuwa na mambo ambayo si mazuri katika jamii yetu, hususan watu wengi hawajui umuhimu wa kuishi na jamii. Jamii yetu inahitajia kitu gani? Jamii kwa sasa nafikiri inahitajia malezi. Malezi yanagusa nyanja nyingi. Kwa mfano, yanamgusa mke na mume, baba na mtoto. Tuchukue malezi ya baba na mtoto. Unaweza ukakuta katika nyumba mtoto anashusha suruali, lakini baba hana nguvu ya kumwambia mbona umeshusha suruali, kumuuliza, na mtoto anakuwa ana nguvu kuliko hata mzazi. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinakwenda kuharibu jamii ya watu wengi. Sasa basi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kutengeneza familia, kwa sababu hata yeye alitengenezwa na aliandaliwa kabla ya kuwa hivyo alivyokuwa. Nani alimtengeneza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unakuta ni familia yake. Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaulu, inatosha mtu apate madhambi kwa kuipoteza familia. Familia ni kitu muhimu sana, na kuipoteza si kwamba kuacha tu hauipi huduma. Yaani mtoto anapopotea katika malezi, kwa maana wewe umempoteza, yale atakayoyapata baada ya kuwa mkubwa katika malezi mabaya, yale yote unakuwa masuhulia wewe baba, yale yote masuhulia anakuwa mama. Katika upande wa wazazi wa kike, wana nafasi kubwa kuwatengeneza watoto, na ndio maana Al-Imamu Shafi'i moja ya kauli zake anasema, al-ummu madrasatu in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ni chuo, mama ni chuo. Ukimwandaa vizuri mama, unakuwa umeandaa taifa lenye asili iliyokuwa mzuri. Kuna tofauti kati ya malezi, na ndio maana tunafeli. Wazazi wengi wa kike na wazazi wengi wa kiume wanakuwa hawana muda wa kukaa pamoja kuangalia kitu gani wafanye katika kumtengeneza mtoto. Wazazi wengi wanaamini mtoto anatengenezwa madrasa na mwalimu. Wakati huo mwalimu anamtengeneza mtoto madrasa, lakini wazazi hawana time ya kuishi katika yale mazingira ambayo mwalimu amemtichi mtoto kule madrasa. Kwa mfano, tuchukue mfano. Mwalimu inawezekana akifika mtoto madrasa akawa anamwamrisha swala, akawa anamwamrisha kuvaa hijabu, akawa anamwamrisha mambo mengi ya wema, lakini mtoto akiingia nyumbani kwao anamkuta mama hana hijabu, anamkuta mama hasali, anamkuta. Sasa huyu mtoto hawezi akaishika swala, hawezi akaishi mazingira mazuri. Kwa sababu gani? Kopi ya huyu mtoto ni mama, lakini yeye anahisi kwamba umuhimu wa swala ni kwa ustadhi tu kule madrasa. Kwa utakuta anaswali baadhi ya vipindi, akiwa chuoni anaswali, akiwa nyumbani hasali. Haya si malezi. Malezi ni kitu ambacho kinahitajika kushirikiana, vile anavyofundisha mwalimu na mzazi awe anafundisha hivyo hivyo kama baba au mama. Lakini kuna watu wengine wanaishi katika nchi tofauti tofauti. Labda mtu alikuwa na mazingira mazuri huku alikotoka, labda Tanzania, akapata scholarship akaenda kuishi labda chukue South Africa au wapi. Pia vile vile anakutana na jamii ambayo ina mazingira tofauti tofauti. Usipokuwa makini, unaweza kukuta tabia yako inabadilika, mazingira yanakuathiri kiasi ambacho unatoka kabisa katika mfumo au zile tamaduni za Tanzania, unachukua tamaduni za kimagharibi. Kwa mfano, wenzetu kule miongoni mwa tamaduni zao kutoswali katika nyakati labda, yani kuna kitu uholela katika baadhi ya mambo. Kwa mfano, kwa sababu wanachukulia kawaida ule Ulaya, tuseme ule magharibi umewachukua. Unaweza ukakuta watu wanatembea sana uchi kule, kuoana labda mwanaume na mwanaume ni kitu cha kawaida, yani mtu anaoga, mwanamke kuingia katika bafu la mwanamke.
Kawaida, la mwanaume kawaida, mwanamke kuingia hivyo vyumbani, yani mnashare hivyo, kuna uzungu uzungu fulani. Sasa wewe ukikaa katika mazingira hayo kwa muda mrefu, inawezekana ikawa ikakuchukua kama haukuwa makini. Tahadhari yangu, kitu chochote ambacho unataka kikupe manufaa yaliyokuwa mazuri, itumie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khaira famdi wa in kana sharra fanta. Kuwa Ulaya, zingatia hadithi hii. Tanzania, zingatia hadithi hii. Sijui upo China, zingatia hadithi hiyo, utaishi vizuri ndugu yangu katika imani. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu, kusubscribe, kheri kubwa itapatikana.